Usiku wa jana kuamkia leo sikulala kabisa.
Lazima usilale shekhe wangu. Lazima usilale, umejichanganya, umeoa watoto wa Kitanga, watoto wa Kitanga wana balaa. Usiku muda wa kulala umewasha feni, anazima feni, anaanza kukuimbia nimeleta kipepeo nikupepee, baby zima feni, nimeleta kipepeo nikupepee. Mara akiona haitoshi anaenda kuchukua singa ile, anaanza kukusinga mwili mzima. Mara achukue kiwembe akukate kucha, mara achukue mkungu mkungumanga akutilie kwenye maji na mdarasini ukaoge. Yani wana heka heka, unaenda kuoga unarudi kitandani unakuta kumewekwa nani zile harua, sijui heka heka gani, sijui ni. Yani wale watoto wa Kitanga wana heka heka, unarudi unakuta kitandani kuna kisosi cha chai, hukuti chupa ya chai. Sasa unajiuliza kisosi cha chai cha nini? Kinafanya nini? Hakuna chai usiku. Yani utakuwa umejichanganya mzee, sijui umeoa watoto wa Mikanjuni au utakuwa umeoa watoto wa barabara 21, au utakuwa umeoa watoto wa Msambweni, au utakuwa umeoa watoto wa Mwahako, au utakuwa umeoa watoto wa Donge, au utakuwa umeoa watoto wa Sahara, au utakuwa umeoa watoto wapi wa Dunia Hoteli kule Makorora, au Magaoni pale mabanda ya Papa. Sijui utakuwa umeoa watoto wa Kange kule kwenye mji mpya. Bwana, lazima uvurugukiwe. Usiku utakuwa ulali, kila siku utakuwa unalalamika.
Sina maana hiyo brother. Maana yangu ni kwamba usiku wa jana kuamkia leo sikulala kwa sababu mke wangu hali yake ilikuwa mbaya sana.